Kama aliona Yanga imetoa rushwa, TAKUKURU zipo na vyombo vya usalama vipo vinavyohusika na hayo mambo. Asisimame kupotosha umma. Ngoja nikwambie, pale Makolo ukimwondoa mzee Saidi mwenye akili, nani amebaki mwenye akili pale? Mwanaume kama Uchebe. Vile milioni 60 alivyowaahidi wachezaji, mimi kwangu ni za kutunzia ndevu tu. Na bado haitoshi. Cha kwanza kama Uchebe Yanga, mimi nawaambieni, na siku zote huwa nawaambia ukweli. Umenielewa? Wewe katika maisha yako hujawahi kabwa koo na tonge la ugali?
Tayari.
Ni nani? Ni nani ambaye hajawahi kabwa koo na tonge la ugali? Kile kilichotokea raundi ya kwanza ni tonge lilikaba koo ya nini? Ya binadamu, sio? Lakini sio kusema kiwango cha Tabora United kilikuwa kinaweza kikafanya sisi tukafungwa na wao. Umenielewa? Sasa nataka nimwambie Tabora kwanza ni mkoa mzuri, una wananchi wazuri wanaojitambua, ila wamekosa tu viongozi wenye hekima, wenye busara. Ni wamepata viongozi walopokaji, sio viongozi wa mpira. Nataka niwaambie kitu kimoja, wana Tabora wasiingie kwenye mkenge wa Christina Mwagala. Christina Mwagala ametoka Kinondoni. Ukimuuliza sasa hivi Tabora yuko nafasi ya ngapi hajui.
Christina huyo.
Ukimuuliza Tabora United ameshinda mechi ngapi hajui. Tabora amefunga magoli mangapi hajui.
Muulize mambo ya vipi kuhusu Yanga?
Huyo ni msemaji. Ngoja sikiliza. Huyo ni msemaji. Huyo ni msemaji. Msemaji anachambua mpira. Msemaji anachambua mpira. Ndio maana siku zote mimi nimekuwa nikiwaambia hakuna mtu wa kumfananisha Ally Kamwe. Msifananishe na walopokaji. Ally Kamwe anakupa namba, anakupa sifa ya mchezaji. Mchezaji huyo ana kitu gani? Kama tunakuwa tumepoteza game, anasimama kutipa fakti. Bwana, leo tulikuwa tumezidiwa katika nafasi ya kiungo, leo tulikuwa tumezidiwa na nafasi ya ushambuliaji. Umenielewa? Kutokana na 1 2 3. Sasa hebu niambie, Tanzania hii mimi natoa milioni sasa hivi hapa kwako. Niambie mchambuzi anayekupa namba, msemaji anayekupa namba za mchezo zaidi ya Ally Kamwe.
Yes, alikuwa mchambuzi.
Nitoe milioni hapa.
Kwa vile alikuwa mchambuzi.
Sikiliza, ndio maana tunawaambia Yanga ni timu kubwa. Ina wanachama na mashabiki wanaojitambua. Ina uongozi bora. That's why mnaona. Niambie kwenye safu ya uongozi wa Yanga ni nani mjinga pale? Nani mjinga?
Christina.
Nani mjinga kwenye safu ya Yanga? Niambie kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi, nani mjinga pale?
Ila kwa hiyo kuna timu kuna watu kuna wajinga.
Ngoja nikwambie, pale Makolo ukimwondoa mzee Saidi mwenye akili, nani amebaki mwenye akili pale?
Mzee Saidi.
Ngoja, timu ya Makolo pale ukimwondoa mzee Saidi ndio mwenye akili. Nani mwingine mwenye akili?
Kisugu.
Nani? Wewe sikiliza ndugu yangu, ukimwangalia ngoja kwanza, anaongea mpaka akili yake inapata sugu.
Uchebe.
Umenielewa? Unaweza kumfananisha na mzee Saidi? Tu na vitu vingine tunaenda kwa namba. Umenielewa? Sasa nakuja, Christina Mwagala ni mwanamke. Majukumu ya mwanamke wote tunajua ni yapi. Swala la mpira sio majukumu ya mwanamke.
Swala la mpira?
Sio majukumu ya mwanamke. Kwa hiyo mimi niombe radhi kwa Watanzania wote wanaopenda mpira. Tumsamehe Christina Mwagala kwa ulopokaji wake.
Mbona watu walienda mbali baada ile fununu fununu ya kusema kwamba Ally Kamwe pengine atapigwa bani na TFF, wakasema bwana tunamuona sasa hivi labda Christina Mwagala akashika nafasi.
Hebu sikiliza kitu kimoja. Umenielewa? Ally Kamwe atabaki kuwa Ally Kamwe.
Okay.
Umenielewa? Pale akitoka Ally Kamwe kwenye mpira huu wa Tanzania, akiondoka Ally Kamwe, ladha ya mpira nawaambieni inakuwa imekufa.
Acha bwana.
Ladha ya mpira inakuwa imefanyaje?
Acha bwana.
Ndio maana nataka niwaambie, mimi nawapa namba. Nawapa nini?
Wanatupa namba.
Namba. Namba idanganyi bro. Mmenielewa? Namba idanganyi hata kidogo. Sasa mimi nataka nikwambie.
Kabisa uonekane ndugu yangu,
Hivi unajua nani? Msemaji wa Makolo eh? Msemaji wa Makolo anaonekana kupitia mgongo wa Ally Kamwe, unajua hilo? Hawezi kuonekana kama sipomtaja Ally Kamwe. Hawezi kuonekana bila kuitaja Yanga. Ni nani msemaji wa timu nyingine yoyote anaweza kaonekana bila kuitaja Yanga? Niambie hapa, mimi nitoe hata milioni.
Tunamuona mbona Ahmed anazungumza vizuri?
Anaonekana kupitia klabu gani?
Simba Sports.
Anahitaja Yanga. Umenielewa? Ndio maana nakwambia Yanga, wewe ukitaka sasa hivi kuwa maarufu, wewe itaje Yanga. Ndio maana katika maisha ya binadamu, ogopa vitu vingapi? Ogopa vitu vingapi? Iogope Yanga, iogope na maradhi.
Kiachie kispika kana.
Umenielewa? Ogopa maradhi, ogopa nini?
Yanga.
Yanga. Na ukitaka kujiita umefanikiwa katika maisha yako, sehemu zenye fulani, sehemu hizi ukitafuta ukajipata, unajiita tajiri, furaha namba moja. Furaha ya pili ni kuwepo Yanga. Kama hujawa Yanga, wewe una furaha maishani mwako? Wewe bado.
Kwa kuna watu wanateseka sana.
Sasa nimalize kwa kusema leo hii tumekuja Tabora, tumesafiri kutoka Dar es Salaam, tumesafiri, kuna mashabiki wametoka Dodoma, wametoka Mwanza na sehemu nyingine. Umenielewa? Tumekuja hapa. Lengo letu ni moja. Lengo letu ni moja.
Ni moja.
Tumekuja kuchukua alama tatu. Tumekuja kuchukua alama tatu. Ndani ya kuchukua alama tatu, Tabora ana maswali ya kujiuliza. Raundi ya kwanza nilimfungaje Yanga? Nyimbo ya Harmonize itaenda kumpigia pale. Nilimfungaje Yanga?
Yanga.
Swali la pili, ile jeuri ya kubandika mabango alitoa wapi? Inatakiwa tujibu hapa.
Jeuri?
Ya kutubandikia yale mabango ya 3-1 aliyatolea wapi? Inatakiwa tujibu hapa.
Okay.
Anatakiwa tujibu.
Hapa.
Sisi hatutoki. Sisi hatutoki bila alama tatu.
Hamtoki.
Pia KMC mwaka huu tumempiga goli ngapi?
KMC?
Tumempiga goli ngapi? Msimu raundi ya pili.
Raundi ya pili.
Tumempiga goli ngapi?
6.
6-1.
Kwa ngapi?
Kwa moja.
Sasa nataka nimwambie, damu iliyomwagika KMC ndo damu inayokuja kumwagika hapa Ali Hassan Mwinyi.
Okay.
Damu iliyomwagika pale KMC ndo hiyo hiyo damu inayokuja kumwagika hapa KMC. Tabora United. Tabora United. Sisi ni kaji sehemu. Kama ni nyama tungesema ni kaji nyama. Kama ni shamba tungeita kaji shamba. Umenielewa? Yaani ni sehemu. Yaani katika maisha ya Yanga tunasema kama labda tunaweza tukazungumzia ni kucha. Umenielewa? Sasa kucha haiwezi kumzidi nani? Mwenye kidole.
Haiwezi kumzidi.
Hiyo ni neva. Au sikio likazidi kichwa, ulishaiona?
Haiwezekani.
Hata siku moja. Sasa leo Tabora hawezi kuunguruma mbele ya Yanga. Hata angetafuta namna gani, atafute njia gani? Tabora kuna barabara kuu ngapi zinazotambulika? Zipo barabara kuu ngapi?
Za kwenda wapi?
Barabara hapa eti kuna barabara ngapi hapa?
Tuwaulize wenyeji.
2.
Jamani, Dar es Salaam kuna Mandela Road, kuna na Nyerere Road na Mwinyi Road, sio?
1.
Umenielewa? Je, Tabora hazipo? Zipo eh? Mwinyi Road naamini ipo.
Barabara zipo tatu.
Ziko tatu.
Mimi hapa mgeni kidogo, lakini nitawaambia angalau wenyewe wameshindwa. Barabara zipo tatu. Kuna barabara ya kwenda Dodoma wenyewe wanaita ndio Dar es Salaam. Kuna barabara inakwenda Mwanza. Kuna barabara inaenda Kigoma. Sasa hivi.
Safi. Sasa nilikuwa nauliza kwa sababu gani?
Au ulikuwa unazingatia hayo majina? Hayo majina.
Sasa wao ikifika saa 12 watachagua watumie barabara ipi kutoka. Watachagua watumie Barabara ipi?
Barabara ipi? Kama ni Kigoma,
Kigoma waende. Kama ni kwenda Dar es Salaam waje tu, tunawakaribisheni.
Okay.
Kama ni kwenda wapi? Mwanza. Mwanza. Watachagua barabara yoyote wanaoitaka. Lakini habari ya kusema wanamfunga mara mbili Yanga, Is never. Toka mwaka 35 Yanga imeanzishwa. Toka mwaka 35 Yanga imeanzishwa. Haijawahi kukubali kupigwa mara mbili na timu moja. Kama utaikuta hiyo timu, mimi mwandishi nitatoa milioni kwako kama zawadi. Haijawahi.
Milioni 4 tayari.
Haijawahi.
Toka
Ianze mwaka 1935. Yanga haijawahi kubali kupigwa mara mbili na timu moja. Sasa Tabora nataka nimwambie, anasema EF. Umenielewa? Usitaje kwa mbali. Najua wewe ni kolo, napenda kolo. Umenielewa? Lakini hapa lazima nikupasue. EF alikuwa anatusumbua kule kwake. Tulikuja mara ya mwisho Dar es Salaam, tukamwambia mama mkanye Tukampiga ngapi?
Mwanao.
Tukampiga ngapi?
5.
Sasa huyu tunakuja kumkanya hapa hapa.
Yaani
Na tunamwambia Christina Mwagala, mimi Uchebe Yanga. Umenielewa? Mimi ni maarufu, napenda wanawake wazuri. Ila kwa Christina Mwagala tafadhali msije mkanipa. Siwezi mimi kumchukua.
Kwa nini?
Mimi ni maarufu. Siwezi kuchukua mwanamke mbaya kama yule. Umenielewa? Mimi napenda vitu vizuri bwana. Sasa la mwisho, mkuu wa mkoa kasema tena hicho kitu namuonya. Cha kwanza namuonya. Sawa? Cha kwanza namuonya. Asante. Cha kwanza namuonya kutuambia wana Yanga tumetoa rushwa. Kutuambia wana Yanga tumetoa rushwa ili tupate matokeo. Tafadhali tunaomba tengue kauli yake.
Simesema mtamfuata.
Sikiliza. Tumemfuata hapa, tumesafiri kutoka mbali. Yeye ni mkuu wa usalama hapa mkoa wa Tabora.
Lakini usalama umezingatiwa.
Sikiliza. Sasa alianza kutupa mashaka, mashaka, mashaka na imani yetu ikawa ni ndogo. Ole wake sisi tuzurike.
Ole?
Ole wake tuliosafiri kutoka mbali tukazurika. Tunamwambia kabisa, kama aliona Yanga imetoa rushwa, TAKUKURU zipo na vyombo vya usalama vipo vinavyohusika na hayo mambo. Asisimame kupotosha umma. Kama yeye alitamani kuhamasisha watu waje uwanjani, angezungumza masuala ya kimpira. Nimemsikiliza kutoka EFM, nimemsikiliza kwenye vyombo vya habari, waandishi wa habari mkienda kumhoji. Mimi namuonya. Kwanza, mwanaume haitwi chacha.
Mwanaume?
Haitwi chacha. Ikifika saa 12 atakuwa amechacha. Umenielewa? Mwanaume kama Uchebe, vile milioni 60 alivyowaahidi wachezaji, mimi kwangu ni za kutunzia ndevu tu. Na bado haitoshi. Umenielewa? Milioni 60 alizoziahidi kwa ajili ya wachezaji, yes, alizoziweka kwa ajili ya wachezaji zile, mimi nasemaga kwangu ni hela, ni vihela vya kutunzia ndevu tu. Hazina pale, hakuna bonus. Milioni 60 mwanaume unafu unajiita chacha. Mwanaume anakuwa Uchebe.
Shukuru sana Uchebe. Na kutafuta baada ya mechi kaka.
Mimi nitafute, nitakupa majibu.
Sawa, shukrani.
Sawa na Tabora, tutakutana.